Me TV TZ Online.
Mkutano huu leo tumekuiteni hapa Wizara ya Biashara. Kama mlivyomwona naibu waziri yupo hapa na watendaji tumewaacha wengine Mahonda, kujua njia sio nzuri. Lakini tulichokuitieni zaidi ni kukupeni taarifa kwamba tumeanza mchakato wa vikao vya Baraza la Biashara la Zanzibar. Tumeanza mchakato na mnakumbuka kwamba baraza tulifanya mwaka 2018. Sheria tuliibadilisha, tukaongeza utaratibu mwingine, tukatia vyombo vingine, kwa mfano kama mabaraza, kamati zile za mikoa, mabaraza ya mikoa ya biashara. Lakini vile vile tumeweka utaratibu kwa tukutane kila kipindi. Kwa hiyo tulifutana mwaka ule 2018 na mwaka huu tumeanza kukutana. Jana tulikuwa na kikao cha baraza ambalo mwenyekiti wa kikao cha baraza na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Lakini kwa upande kwa sababu kuna upande wa serikali na kuna upande wa wafanyabiashara. Na kwa upande wa wafanyabiashara unaongozwa na mwenyekiti wa chemba ya Jumuiya ya Biashara ya wafanyabiashara ya Zanzibar. Kwa jana kikao, madhumuni ya kikao cha jana ni kupitia na kufanya maandalizi ya jukwaa. Kikao kinachofuatia sasa hivi kinakuwa ni jukwaa ambalo ni eneo ambalo tunakuwa wafanyabiashara, watendaji wa serikali na wengine wanatoka katika hizi jumuiya za serikali na za wananchi. Na pale tutakuwa tunazungumza mambo ambayo tushakubaliana, lakini inatakiwa yazungumzwe kwa upana wake na kwa urefu wake ili wananchi wajue na wadau wetu waelewe. Kwa hiyo jana kulikuwa na kikao cha baraza ambacho kama nilivyosema amekiongoza Mheshimiwa Rais wetu, Rais Dr. Ali Mohamed Shein, kwa mujibu wa sheria hii ya Baraza la Biashara. Kinachofuata Jumamosi tarehe 7 kuanzia saa 3 asubuhi kutakuwa na jukwaa au ni forum sasa hiyo kubwa zaidi ya nani, Baraza la Biashara. Na tunatarajia safari hii kutakuwa na watu mpaka 450. Na ningeomba niwaalike nyote waandishi wa habari, kwa sababu nataka nyote muwepo ili hizi habari zisambazwe ili wananchi wajue mambo mawili. La kwanza ni kwamba kuna mambo mazito katika forum hii. Serikali inashirikiana na wafanyabiashara katika miradi mikubwa sana na mambo makubwa sana. Lakini la pili, mjue kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein kipindi chake cha mwisho ni hichi Oktoba. Kwa hiyo atakuwa ndio kikao chake cha mwisho hichi cha baraza kama mwenyekiti. Tunamtakia kila laheri na mambo mengi mazuri ameyafanya. Kwa hiyo ndio akasema huu mkutano muhimu na nyinyi wenzetu muwepo kule. Kama mnavyojua kwamba kuna sheria tushapitisha sisi siku nyingi tu ya mashirikiano baina ya sekta binafsi na sekta ya umma, inaitwa Public Private Partnership, ambayo sheria hii inasimamiwa na Wizara ya Fedha. Sisi hapa wizarani kwetu tuna sera tunatayarisha sasa hivi, lakini iko katika hali ya mchakato mwishoni mwishoni ya kusimamia masuala yote haya ya mashirikiano baina ya sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini sasa tumesema kwamba tushafanya sheria, tushafanya sera zinamalizika, lakini sasa tunataka tuwape wafanyabiashara wa sekta binafsi sasa hivi miradi ya uhakika ya kuwawezesha sasa wafanye kazi. Kwa sababu tunasema sisi tunaamini serikali chini ya uongozi wa rais wetu mpenzi Dr. Ali Mohamed Shein kwamba sekta binafsi ndio injini ya maendeleo. Ndio tunavyosema na tunaamini hivyo. Lakini kusema na kuamini lazima kuwe na vitu ambavyo vinawafanya wa sekta binafsi waweze kushirikiana na sisi. Kwa hiyo katika sekta hii pia kuna mada itakayozungumzia sasa kwa kina maana, tafsiri na taratibu na sheria na utaratibu mzima wa kushirikiana baina ya serikali na sekta binafsi. Lakini nzuri zaidi ambalo nataka niliseme kwamba serikali tangu mwaka 2018 kuna miradi muhimu sana mikubwa, miradi hii ambayo serikali imeshaitayarisha na tuko tayari sasa hivi kushirikiana na sekta binafsi. Utaratibu ambao utakaotumika sisi na sekta binafsi, kuna taratibu nyingi. Kuna taratibu wanaita BOT, tutajenga, tutashirikiana kujenga, watajenga, wataendeleza ule mradi afu watarudisha serikalini. Hiyo njia moja.
Kuna njia ya pili, wataruhusiwa wao wajenge, wausimamie, iwe mali yao. Hii ambayo tunaona sasa hivi inafanyika. Lakini ya tatu, wataruhusiwa kujenga, kukodisha na kuendeleza na kuhamisha kwa mtu mwingine. Pamoja sisi na wao kwa pamoja. Mradi mwingine concession, basi tunataka mtujengee, na zaidi haya mambo concession kwa kuna kuviwana ni miradi ya miundombinu kama umeme kama nini, una basi tujengeeni, tunakupeni hii fursa kwa taratibu maalum. Lakini ya mwisho vile tunaweza kuwapa management contract ambayo ni kama mikataba maalum ya kusimamia ile miradi. Na hii sana kwa mfano kwa viwanja vya ndege nchi za nje na kwingine kwingine unawapa management contract. Kwa hiyo hapa kuna miradi mingi na ningeomba niitaje, lakini details zote, taarifa zote na brochure mtazipata kesho kutwa, kwa sababu sasa hivi tunashatengenezwa, lakini mimi leo kwa muhtasari. Mradi wa kwanza ambao utatolewa katika utaratibu huu ni mradi wa kujenga kituo cha mikutano na maonyesho Zanzibar. Mradi huu unagharimu zaidi ya dola milioni 150 mpaka 200. Eneo lilishafanywa kila kitu. Eneo hili liko Fumba, karibu na eneo lile la Fumba Baharisa kule. Ni eneo kubwa zaidi ya ekari 88. Kwa hiyo huu mradi tayari tunautoa sasa hivi kwa wafanyabiashara wetu wa ndani na wa nje ili wajefanya kazi hiyo. Huu ni mradi wa kwanza. Mradi wa pili ni hosteli ya wanafunzi iliyoko Suza pale kambi, yani camp, yani chuo kituo cha nani hii cha Tunguu. Huu nao ni mradi mkubwa ambao tunautoa, tunataka wafanyabiashara waingie katika mradi huo. Na mradi mwingine ni wa soko la Mwanakwerekwe. Kama unavyojua Zanzibar tuna program sisi ya kujenga Zanzibar mpya. Lakini sasa Zanzibar mpya lazima kuwa na mambo yanayoendana na hali halisi. Kwa hiyo soko la Mwanakwerekwe, mradi huu ushatolewa katika list, upo katika listi ya mradi ambao unatakiwa ujengwe kwa mashirikiano sisi na sekta binafsi. Wakija kusema tutatoa pesa wenyewe, tutajenga, tutananilia na nini kwa utaratibu uliosema, serikali na wakaribisha kwa mikono iliyokuwa wazi, mikono mirefu. Mradi mwingine ni Mombasa Market. Hili ni soko la Mombasa ambalo litatengenezwa pale, ile soko la kisasa, ramani zake mkiziona ni safi sana na zitatolewa pale. Siku ile mtaona presentation, mtaona mambo yote haya. Kwa hiyo hili nalo ni project ambayo tayari wanatakiwa wafanyabiashara na sisi tushirikiane. Mradi mwingine ni Jumbi Market. Si unajua kwamba Zanzibar mji umetanuka mpaka umefika Jumbi. Mpaka sasa tuna jiji sasa hivi. Kwa hiyo kule Jumbi kuna watu wengi sana, wengi wameenea maeneo ya pale mpaka unafika Jumbi lile, unaingia sasa mpakani kuingia wilaya ya kati, mkoa wa Kusini. Kwa hiyo Jumbi patajengwa vile vile soko la kisasa lenye maduka na kadhalika, ambalo hili nalo limo katika utaratibu huo ndio sema wa miradi ya kushirikiana sisi na sekta binafsi. Mradi mwingine ni soko la Mkokotoni. Kwa sababu hii yote ni miji ambayo serikali inajenga miji mipya. Na miji mipya hii inatakiwa kuona vitu vipya vya kisasa. Kwa hiyo Mkokotoni ni moja katika mji mpya ambao utajengwa. Kwa hiyo Mkokotoni kutakuwa na soko vile vile North A, Kaskazini A, lenye la kisasa, lenye mambo yote ambayo muhimu, community hall na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nalo wanatakiwa wafanya biashara hawa tushirikiane na serikali kwa kujenga mradi, kutengeneza soko hili. Soko jingine Machomani Market kule Pemba. Kule Pemba kuna mradi huu Machomani wa soko. Kwa hiyo pia vile wananchi wafanya biashara wanatakiwa nao washiriki. Mradi mwingine ni kituo cha mabasi kilichoko Kijangwani. Naona pale sasa hivi pamewekwa alama, lakini pale pana mradi wake mzuri, ramani zake first class. Kwa hiyo mradi huu nao unatakiwa wafanya biashara kushirikiana na serikali tuujenge kwa ajili ya nani hii. Mradi mwingine ni mradi wa Chanjani huko Pemba, kujenga kituo cha mabasi kule Pemba. Kwa hiyo huu nao umo katika utaratibu ambao tunataka kushirikiana na wafanya Biashara, wafanya biashara katika sekta zote. Kwa hiyo hili nalo litazungumzwa, litatoa maelezo pale na wafanya biashara wamelipokea, labda pengine kuna wengine wakajikomiti siku hiyo hiyo pale wakasema wanalitaka hili jambo, wanaweza kusema, hatuwezi kujua kwa sababu wanaifanyia kazi. Kwa hiyo nayo hii ni miradi ambayo muhimu, lazima muwaeleze wananchi na wananchi waelewe. Inshallah katika kipindi kinachokuja, miaka miwili inayokuja, tunatarajia miradi hii itakuwa tayari ishatekelezwa. Kwa hiyo hii nayo ni moja katika swala zima la mada takazokwenda kesho Jumamosi.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya ME TV TZ Online.